Jua ile damu ni ya nini. Pale nilichome kidole changu pale, kidole hiki.
Kidole gani? Kidole hiki.
Kafara ilikuwa ni ya kutoa watu dawa. Kuna dawa nilikuwa napewa mimi, naweza nikaenda pale nisionekane, kasimama barabarani hivi nisionekane pale.
Yeah.
Tuko wawili, tulikuwa wawili.
Aisee, karibu sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Leo ni siku nyingine tena tunafungua mkasa wetu wa maisha. Leo tumefunga safari kutokea Dar es Salaam hadi katika jiji la Bagamoyo mkoani Pwani. Nimekutana na mmoja kati ya watu ambao wana mkasa mkubwa sana wa maisha, na imani kupitia mkasa huu utajifunza mengi sana na kuna mengi ambayo yatakusikitisha pia. Leo tutapata funzo kutoka kwa ndugu yetu ambaye anafahamika kama unaitwa Johnson.
Johnson Samueli.
Johnson Samueli.
Yeah.
Asili yako ni wapi mzee wangu?
Mimi asili yangu ni Kondoa.
Kondoa, Singida huko
Baba ni Kondoa mkoa wa Dodoma.
na Dodoma.
Mama yangu ni Mrangi, baba yangu ni Mjaluo.
Safari yako ya kutoka Dodoma kuja huku ilikuwaje?
Safari yangu ya kutoka Dodoma kuja huku Bagamoyo nilipitia Dar. Baada ya kupitia Dar niliwasiliana na marafiki zangu wa hapa Bagamoyo wanaofanya kazi pani ya kina Kasbet.
Yeah.
Baada ya kuja huku nilipata kazi kibarua hapa. Baada ya kupata kibarua ndio maisha yangu yakaanzia hapa Bagamoyo utafutaji.
Okay. Kuna changamoto ya maisha ambayo umeipitia ambayo sisi leo dhumuni letu na lengo letu kubwa ni kukufikia wewe na kutusimulia ilikuwaje katika mkasa wako ambao uliupitia.
Sawa sawa, changamoto ya maisha. Nilipokuwa nafanya shughuli zangu, mimi ni mwanaume, nilikutana na mdada
Hapa umeanza kufanya kazi rasmi lini?
2019 mwishoni.
19 mwishoni. Ya, ikaweje?
2019 nilianza kufanya kazi. Baada ya 2020 mwezi wa pili unaenda wa tatu ndio nilipata hiyo changamoto ya mdada ambaye nilikutana naye maeneo ya beach.
Yeah. Yeah.
Baada ya kukutana na huyo mdada hapo, niliongea naye kwanza, nilimfananisha. Baada ya kumfananisha, nikashuka chini, nilikuwa nimepanda hapa juu mahali tulipo. Dada alikuwa anaelekea bichi kama mishale saa 12.
Yeah. Saa 12 jioni.
Kufika hapo chini hapo nikamwambia, samahani dada, nimekufananisha kumbe sio wewe. Akaniambia basi usijali, hata mimi itakuwa ndugu yako. Katika mazungumzo na nini pale nikamwaga, nikamwambia sasa kwa saizi nina haraka mimi kidogo, labda kama vipi tutawasiliana kesho. Mfukoni nilikuwa na shilingi 1000. Yule mdada aliniomba akaniambia, naomba 1000 hiyo ambayo uko naye mfukoni. Nikajifikiria kaionaje pale, mashaka kaanza kuniingia. Pia sijasita kumpa.
Ulimpa.
Nilibidi nimpe na hiyo buku.
Au kujiuliza kwamba kaionaje?
Nilijiuliza maswali mengi, lakini kwa pale sijapata jibu. Pale akaniambia naomba namba yako ya simu.
Yeye tena ndo naomba.
Baada ya kumpa nilianza kuandika 0 tu. Alipofika katikati, nilipofika kama namba 6, namba 4 alizimalizia yeye. Kabla mimi sijamaliza akaniambia basi.
Au kuogopa?
Kwa pale sijaogopa sana, ila nikasema sasa, kwa sababu kwanza nilijipa ujasiri, nikaona hapa hata nikiogopa huyu imekuwa hatari.
Muonekano wake mwanamke ulikuwaje?
Muonekano wake ni mzuri tu kama wanawake wengine. Kwa pale sijamtambua sana, ila ni mweupe mwembamba mrefu.
Alikuwa ni mweupe mweusi?
Alikuwa anaitwa Fatuma.
Fatma.
Fatuma. Basi nikampatia namba, mimi nikaondoka kwenye mishemishe zangu. Alinipigia simu yeye mwenyewe mishale ya saa 3 usiku.
Usiku.
Uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia tukutane Dunda, kuna sehemu moja inaitwa Dunda Dunda hapo, Dunda Bar.
Yeah.
Tukakutana pale. Akaniambia vipi umekula? Nikamwambia sijala, kwa sababu ile 1000 uliyochukua Ndio ilikuwa ya mimi kufanyaje?
Kula chakula.
Kupata msosi.
Yeah.
Akaniambia usijali, agiza mbuzi pale na ugali. Nikaagiza chakula. Akaniambia vipi unatumia? Nikamwambia yeye natumia pombe.
Nini pombe?
Akanichukulia pombe, tukaanza kunywa na yeye pale. Kwa hiyo mapenzi yakaanzia pale siku ile sasa.
Ulimtongoza?
Kwa sababu si unajua tena tuko baa na nini, tumekunywa, mwisho wa siku na mimi sasa ule uoga ukakata.
Yeah. Woga umekata, confidence zote.
Nikasema linalokuwa acha liwe, labda pengine ili ni zari. Kwa hiyo nikamtongoza, nikaja naye siku hiyo hiyo, nikaja naye mpaka geto, akalala. Kesho yake akaamka.
Alipokuja ghetto ilikuwaje?
Alivyokuja geto hapa tulifanya, lakini sasa kufanya kwake alikuwa ana kama ule wasiwasi yani.
Mlifanya?
Na mimi pale nilimgundua huyu sio mtu ambaye nafanya naye.
Yeah.
Hii ni niligundua kwa sababu nilivyofanya mara ya kwanza alihama.
Uligunduaje? Ali?
Alihama, yani nilipokuwa nimemlalia alitoka pale, nikajikuta niko peke yangu pale. Kuja kuangalia yeye yuko pembeni ambaye kasimama sasa. Kwa hiyo akaanza kunionyesha pale kama kituko fulani.
Umemlalia akapotea.
Akapotea pap. Basi mimi sijajali. Tukalala, kesho yake tukakutana. Sasa
Hiyo siku alipopotea au kuogopa mpaka ukatamani tena na kesho yake ikatokea mkaona?
sijaogopa hiyo siku yake, sijaogopa sana. Mimi nikafikiria labda ni pombe, ni mawenge, kwa sababu nilikuwa nimeshakunywa pombe.
Labda ni mawenge yako ya. Yeah.
Kesho yake sasa alipokuja, alikuja kwa mkwara pale ndani. Akaanza timbwili mara nani, kwanza alivyoingia ndani, kaingia ndani kapotea. Pale sasa nilikuwa ni mzima sasa.
Hujanywa pombe.
Sijanywa pombe sasa, ndio nikawa hofu ikaingia sasa.
Kwamba hichi ninachokiona ni kweli au
Ni kweli. Basi alipopotea akaondoka, kesho yake akarudi saa 11 pale ndani. Saa 11 asubuhi.
Jioni au asubuhi.
Akarudi, akanichukua, akanipanga kazi siku ya tatu.
Hiyo ni kama siku ya ngapi? Siku ya tatu. Yeah.
Sasa alipokuja ile saa 11 alikuja kwa lengo lake maalum ambalo alikuwa anataka tufanye kazi mimi na yeye. Aliniuliza hapo nalipwa shilingi ngapi? Nikamwambia bwana mimi hapa.
Yeah. Kwa mwezi.
Akaniambia kwa mwezi kuna kazi unaweza ukaifanya ukapata hela. Nikamwambia naweza kuifanya kwa sababu mimi hapa nimekuja kutafuta hela. Akaniambia sawa, tutaelekea kwa dada yangu ana kazi.
Na kukwambia ni kazi gani?
Hajaniambia hapo ni kazi gani.
Hajakwambia mshahara shilingi ngapi?
Hajaniambia pale, hajaniambia kwa sababu kazi yenyewe bado yeye kama aliagizwa na dada yake kuna kazi, na yeye alikuwa anajua ni kazi gani, ila hajataka kuniambia pale ni kazi gani.
Kwamba kuna kazi ya kwamba ni kazi gani?
Tulitoka kuna sehemu moja wanaita huku maeneo ya Faya, ni mbali kidogo na mji wa Bagamoyo nilipo mimi.
Yeah.
Unaingia polini polini kule.
Yeah.
Kule kuna miti mingi sana ambayo ni mikubwa ya kutisha. Kwa hiyo nilienda kule, nilikutana na huyo dada yake.
Ulipokuwa unaenda ulikuwa huna woga?
Nilikuwa ni mazingira hayo kuna watu wanaopita na kuna shughuli zinazofanyika.
Kuna watu katika mazingira hayo? Ah, okay. Ah, okay.
Tuliondoka hapa na boda. Tulifika sehemu akasimamisha boda, akamlipa yule hela. Na muda huu wakati mimi naondoka nilikuwa kidogo nimeshatupia vitu.
Ushakunywa pombe.
Nimesha kunywa. Tukaenda pale kweli, nilifika nikamkuta dada yake. Dada yake nikamkuta na mzee mmoja, yule mzee sijamtambua ni nani. Ila mimi nilikuwa na mazungumzo na dada yake ya kazi.
Na dada yake ya kazi.
Akanipa kazi. Akaniambia bwana, kuna kazi unaweza ukaifanya? Nikamwambia naweza, kama hela nzuri mimi naweza. Akaniambia bwana, mimi nataka niwe na kuagiza. Nikamwambia unaniagiza wapi? Akaniambia nitakuwa na kuagiza kutoa makafara.
Bila woga. Aliwezaje kukwambia maneno makubwa kama hayo?
Najua wale zile kazi wameshazizoea. Kwa hiyo kuniambia mimi, na yeye alishaona mimi niko na mdogo wake. Kwa hiyo alikuwa hana wasiwasi, hana uoga vizuri.
Hana woga tena. Anajua kwamba wewe unamjua mdogo wake ni mtu aina gani.
Na mimi kweli nilikuwa hilo Mwanamke japo alikuwa ananifanyia vituko vituko, ila alishaingia ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikawa na vizoea zoea tu vile vituko.
Yeah, kwamba ukaona lolote.
Akanipa ile kazi, nikamwambia sawa, hii kazi. Nikamuuliza hilo kafara naenda kuchinja hivi, naenda kumvamia mtu ndani au nafanyaje? Nipe maelekezo. Akanipa maelekezo, bwana, sisi utakuwa na huyu ambaye ni mpenzi wako mdogo wangu. Kwa hiyo maelekezo yote atakupa.
Utakuwa unafanya naye kazi.
Nikamwambia je, na huko ninapoenda sitokamatwa au sitoonekana? Akaniambia sisi tuna vifaa tunavyovitumia. Kwa hiyo sasa wewe ni kukubali, utakuwa unapelekwa na kurudishwa. Nikasema sawa.
Na mshahara wamekuahidi watakulipa shilingi ngapi?
Mshahara ukaniambia watanilipa 500,000 na elfu 566,600.
566,600.
566,600.
Yeah.
Tukakubaliana pale kwake pale ambaye alikuwa anaishi pale, kuna ubao kama ngozi. Akaniambia kwa sababu wewe ndio kazi unaanza, tutaandikishana, ila huwa tuandikishani na kalamu na karatasi kama unavyojua wewe. Tutakupa vifaa hapa, utatia saini yako hapa. Sawa. Waliniletea kuna kichupa kama kichupa kina dawa pale, kina damu.
Damu.
Damu, sijajua ile damu ni ya nini. Pale nilichovya kidole changu pale, kidole hiki
Kidole gani? Kidole hichi cha kawaida.
cha kawaida tu nilichovya pale. Akaniambia andika hapa jina lako, nikaandika kwa kutumia damu, nikaandika.
Kwa kutumia damu.
Akaniambia andika na jina la babu yako tu, kwani niliandika jina langu na la babu yangu. Basi tuliendelea kufanya kazi na yeye.
Na hiyo kazi wewe mliendelea kufanya kazi, ina maana kuna kazi ambayo ulikuwa unafanya.
Kazi niliendelea kufanya kazi na hiyo aliyoniagiza.
Na kafara ilikuwa ni kafara ya kutoa nini?
Nilifanya kafara ilikuwa ni ya kutoa watu. Unaweza ukaambiwa bwana, nenda sehemu fulani, ukaenda labda kuna makutano ya barabara pale, ukaonyeshwa bwana, kuna gari hili na hili linatoka hapa, au kuna watu ambao wanapita hapa, kwa hiyo hapa tunahitaji damu, tupate damu.
Yeah.
Kwa hiyo naelekezwa mimi, nakaa, ananiambia hapa tutatumia dakika kadhaa tu.
Yeah.
Basi pale
Na hiyo kafara wanaitoa vipi?
hii kafara wanatumia dawa.
Dawa, yeah.
Dawa. Wanatumia dawa. Kuna dawa nilikuwa napewa mimi, naweza nikaenda pale nisionekane, nikasimama barabarani hivi nisionekane pale, tuko wawili, tulikuwa wawili.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda tuko uchi pale, tunafanya pale kweli lile kafara linakubalika pale. Ajali ikitokea sasa inaitwa pwani, unakuta minazi mingi, usione minazi. Na pia kuna kabla ya hiyo Fatuma, kuna changamoto ilinipitia baada ya kuachana na Fatuma.
Changamoto gani?
Hapa pata nilipata mdada mmoja humu hapa hapa Bagamoyo kabla mimi sijaondoka.
Umu. Yeah.
Kwa hiyo alinichukua tukaenda bichi kule, tukaenda kukaa. Ikafika mishale kama ya saa 6, nikamwambia bwana, ya mchana.
Saa 6? Mchana, yeah.
Nikamwambia sasa muda huu umefika wa kula.